Ulipotangaza kwamba nimeamua kuokoka, sitaki dhambi, nakataa uchafu, umetangaza vita na Ibilisi. Japo hamuonani uso kwa uso, japo hamuonani kwa macho ya nyama. Tangu hapo yeye naye alitangaza vita na wewe. Majeshi yake walipewa tangazo wakati mbingu zilishangilia kwamba tumempata mmoja katika ufalme. Kuzimu ilikasirika na tangazo likatolewa kwamba huyu ni wanted, popote mkikamata maliza. Ametukimbia, alikuwa kwenye himaya yangu, amenikimbia, ameenda upande wa maadui, kwa sababu shetani ni adui wa Muumba wetu. Kwa hiyo yeyote anayetangaza kukataa dhambi, maanake umetangaza vita na Ibilisi, mmekuwa maadui sasa. Na tangu hapo huanza kukufuatilia kupitia majeshi yake, na majeshi ya Ibilisi ni pepo wachafu, na pepo wachafu hufanya kazi na wanadamu waliomkataa Mungu. Kama vile Mungu ana majeshi yake ambao ni malaika, na malaika hufanya kazi na wanaompenda Mungu. Kwa hiyo mitego hii ambayo nataka nikuambie leo, kama hutaingia rohoni, ni vigumu kuepuka hiyo mitego. Kwa nini? Nitakwambia. Soma kitabu ndugu yangu cha Wakorinto, Korinto wa kwanza ile sura ya 6. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Uone dhambi ya zinaa jinsi inavyotajwa katika Biblia, alafu nikuonyeshe kwa nini sasa mashujaa wengi wameangukia hiyo na hawakuinuka. Hebu soma pale Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi 20.
Nitasoma. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 20. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Sikiliza anavyoieleza dhambi ya zinaa. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hawa mashujaa ambao nimesema katika Biblia, ambao waliangukia mitego hiyo ya Ibilisi na wengine hawakuinuka tena, ikawa ndio mwisho wao. Huenda hawakujua haya, waliona ni kawaida, waliona ni starehe. Lakini Biblia inasema hivi, miili yetu sisi ni hekalu la Mungu. Na la pili anasema ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa roho moja na yeye, unakuwa roho moja na Yesu. Alafu anasema ukizini na kahaba, ukizini na mwanamke, unakuwa mwili mmoja na yeye. Maana wawili watu watakuwa mwili mmoja. Unakuwa mwili mmoja na yeye, alafu unakuwa roho moja na yeye. Kivipi?
Sikiliza nikwambie. Samson sisi tunamfahamu. Samson aliyekuwa tishio kwa Wafilisti. Samson alikuwa mnadhiri wa Mungu na Samson alikuwa ni mwamuzi hatari. Samson alikuwa na nguvu kuliko greda. Samson alipovuviwa nguvu za kimungu miaka hiyo, alikuwa ni mtu aliyeshindikana. Samson alipewa upako unaofanana fanana na upako aliokuwa nao Nuhu, kwa sababu Nuhu alikuwa na upako wa aina yake. Wakati Mungu alipomwambia ajenge safina, Mungu akampa upako ambao alisema na wanyama wakaelewa. Wewe unaweza ukazungumza na wanyama wewe? Pengine mbwa, tena umfundishe sana. Tena umfundishe. Samson aliongea mpaka na nyoka wakamsikiliza. Nani? Nuhu. Nuhu alisema na mijoka ikaelewa somo. Simba wakamwelewa, tembo wakamwelewa, akaingiza kwenye safina. Ule sio upako wa kawaida, ni upako wa aina yake. Samson naye akapewa upako kama huo, akasema na mbweha wakaelewa. Wakati alipotaka kuteketeza mashamba ya Wafilisti kama kulipiza kisasi kwao ama kuwapiga, aliita mbweha 300 wakaja. Nani aliwafundisha wale mbweha? Upako uliwafundisha, wakaelewa kitu wanachoambiwa. Akatumia nguvu ya upako ule akawakusanya, akafungisha mikia yao wawili wawili, alafu katikati akaweka mienge ama akaweka masago labda ili iwe rahisi kuelewa. Akatafuta majani makavu akayafunga matita matita, alafu akafungamanisha kwenye mikia yao. Ameshawafunga wawili wawili wale mbweha, alafu akawasha moto kwenye yale majani makavu yale, alafu akawaachilia. Kwa hiyo wanapokimbia, kwa sababu wanakimbia wakivutana, maana mikia yao imefungwa, wanapita wakichoma ile ngano ya Wafilisti. Mbweha 300 manake alipata jozi 150. Kwa hiyo akamaliza mashamba yote ya Wafilisti. Samsoni alishindikana. Samsoni aliwahi piga watu 1000 kwa taya ya punda kwa dakika chache tu, akawatandika wote akawamaliza. Samsoni alikuwa anang'oa geti, yale mageti makubwa, malango ya mjini. Unapoona neno lango la mji, sio kale ka mlango ketu kale sisi tunauita ule ni mlango mkubwa, huo sio hilo sio lango. Lango hata magari yanapita. Jamaa akang'oa lote na frame zake zote, akabeba akaenda akatupa. Alikuwa na nguvu za ajabu sana, lakini aliwezwa na mwanamke, aliwezwa na mtego wa mwanamke. Sasa pointi yangu ni ipi? Nataka nikuambie, Biblia inaposema ukizini na mwanamke unakuwa na yeye, manake kilichoko ndani yake kinaingia kwako na kilicho kwako kinaenda kwake. Na mwanamke yeyote au mwanamume yeyote anayekujia kwa njia ya kukutega, maana Delila alikodishwa na Wafilisti, walimwambia mpeleleze huyo jamaa, maana ameingia kwenye mitego yako, mpeleleze mpaka ujue asili ya nguvu zake ni nini. Ila Samsoni, naomba unisikilize kwa makini, maana hapa ndio wengi wanapotea. Samsoni alifikiri ni upendo, alifikiri Delila amempenda, kama vijana wengi wanavyosema leo kwamba aisee, kale kabinti bwana ni karembo, lakini kamekufa kwangu. Sikiliza, hajafa kwako, umenaswa wewe. Yuko kazini, yuko kazini, hakupende wewe, amekosa wanaume.